Okay, hello guys. Nitaelezea video fupi, nafikiri sidhani kama itakuwa zaidi ya nusu saa. Nitakuwa naelezea zaidi analysis ya siku ya leo tarehe 11 siku ya Alhamisi, I mean siku ya Jumatano. Tutakwenda kuangalia pair tatu. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo tutaweza kuspot au kuangalia forecasting ya price, kwa maana kwamba uelekeo wa price wenye matokeo yenye faida. Na kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafanya analysis ya GBP USD, basi nitarudi kuelezea namna ambavyo nilifanya then, lakini kwa sasa tutaendelea na USD. Na kwa wale ambao hamko kwenye group, hakikisheni kwamba kwenye hii video kwa chini hapo utaona kuna link ya Linktree /Millankebby, then utaibonyeza na itakupeleka moja kwa moja na utachagua sehemu ya Forex Free Group ambayo utaweza kujoin kwenye group na utakuwa unapata update ya analysis ya pair tofauti tofauti kila wiki. Kwa hiyo kama hujafanya hivyo basi usichelewe. Okay, tutakwenda kuangalia pair ya EURUSD na kama ambavyo tunaweza kuona in general price yetu ya EURUSD tunaweza tukasema iko katika market range kwa sababu tangia let's say tangia ipande nafikiri ilikuwa ni around Julai 29. Tangia ipande nafikiri ilikuwa ni Julai 29, haikuweza tena kurudi, yani kwa maana kwamba kudrop zaidi, kwa sababu hapa ni Julai 29, sorry, Julai, okay, Julai 29, na hapa mara mwisho price kurise zaidi ilikuwa ni Septemba 20. Kwa hiyo mnaweza mkaona Julai 29, Septemba 20 ni sehemu ambazo ni mara ya mwisho kwa pair yetu ya EURUSD ku push up, na Julai 29 ni hapa. Tunaweza tukaona kwamba tangia price ipush kwenda up kuanzia Septemba mpaka leo, tunaona movement ya price ipo katika range au tunaweza kuita market range, na price inakuwa ikipush kuanzia hapa up then down then up. Naona hii ni previous level ambayo tunaweza kuona kwamba price imekuja ku touch hapa then ikarudi chini then imerudi juu, the same vile vile tunaweza kuona kwamba hii ni market range, na tunategemea kuona price ikiendelea ku drop au ikidrop kwenye hili eneo, kwa sababu tunaweza kuona price haina movement yoyote mpaka pale itakapofanikiwa kurudi juu, kupush up au kubreak na kudrop down. Kwa hiyo kuna hizo opportunity. Sasa tunachokwenda kukiangalia hapa, tunakwenda kuangalia matukio madogo ya muda mfupi na ya muda mrefu katika time frame ambayo ndio utakayokuwa unaitumia kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuweza kupata entry. Tutaenda kuangalia vitu vyote hivi. So nikimalizia hapa, kitu kingine ambacho tunaweza kukiangalia kwa haraka haraka, hii ni time frame ya daily, kama unaweza kuona daily, na tunaweza kuona probability ya price kupush kwenda down. Kwa hiyo tuta shift katika time frame H4, tutakwenda kuangalia zile sababu ambazo nimezisema kwamba kwa nini price ina nafasi ya kupush kwenda down. Tutatoa hizi zigzag au tunaweza tukaita range market movement ya price, tutabakiza hivi na Kama nilivyosema, hii ni ranging market na tunaweza kuona price imekuja ku reverse katika supply area, lakini pia kuna supply area nyingine hii hapa ambayo tunaweza kusema yote hii bado ni previous area, okay, ambazo price ime reverse. Utaandika supply area na tunaweza kuona kama ni supply area. Kwa sababu gani nimeweka supply area na nimesema nimeweka hii zone ya kwanza na zone ya pili? Hii ndio zone ambayo price ime reverse, ukiangalia hapa left, lakini pia kuna hizi zone ambazo tunaweza kuona hapa price ili drop then ikarudi juu, then ikatengeneza level nyingine then price ika drop. Lakini pia hata hapa pia tunaweza tukaona price ilipush kwenda up ika reverse then ika drop ikapanda then ikashuka chini. Kwa hiyo hii pia nayo ni level ambayo tunasema ni supply area kwa sababu bado iko katika ukanda ule ule mmoja. Na pia hata kama unavyoweza kuona hapa price imefanikiwa kupush kwenda up, lakini pia price imefanikiwa kupush kwenda up, lakini pia imereverse katika area hiyo hiyo moja. Kwa hiyo tunachokwenda kuangalia hapa namna gani ambavyo tunaweza kuona eneo la faida katika market. Kwa hiyo hii ni supply area, na tunachokwenda kukiangalia hapa ni namna gani ambavyo tunaenda kutarget eneo la faida na ni kitu gani ambacho tutakifanya sasa. Kitu cha kwanza ambacho naenda kukifanya, naenda kuangalia level of retracement ya market, na hapa nitaanzia moja kwa moja katika high peak kuweza kudetermine future price. Chagua hii kwa sababu hii ndio, sorry guys, highest peak. Nitakuja kuangalia future, alafu then nitakuja kuonyesha namna gani ambavyo unaweza kudetermine uelekeo wa price katika eneo husika kwa wakati husika. Kwa kitu cha kwanza nitachukua highest peak, alafu pia nitachukua lowest peak. Lowest peak ina maana kwamba kama ni price inapanda basi high high, unachukua high high then unachukua high low, unachukua high low then unaweza kudetermine wapi price ambapo itaweza kuelekea. Kwa mfano mimi katika highest peak ambayo naweza nikasema ni high high nitaichukua, then nitachukua na high low kwa sababu price ipo katika uptrend. Au naweza nikajaribu kuelezea kidogo kwamba katika pointi ambayo mimi naweza kuchukua price inapokuwa inapanda na hii ndio highest peak kwenye market, basi mimi nitachukua hii kwa sababu tayari price inakuwa ime drop down, sawa. Na once itakapokuwa ime reverse na nimepata confirmation kabisa kwamba hii ni reversal kama hapa ambavyo tunaweza kuona, basi mimi nitachukua Fibonacci retracement, nitaangalia na kuweza kujua forecasting ya uelekeo wa price kutakapotaka kuelekea. Ndicho ambacho nimeenda kukifanya hapa. Kwa hiyo hapa naenda kugundua nini? Naenda kuangalia level of retracement katika market, kwa maana kwamba nimechukua katika point hii, basi kama price itapush kwenda up, basi hii ndio level ambayo price inaweza ikafanya retracement. Sorry, price inaweza ikafanya retracement. Kwa hiyo nisogeze vizuri hapa ili tuweze kuona vizuri.
Sawa. Kwa hiyo kama change color, oh, sidhani kama itakuwa na okay, nitaacha nyeusi hii hii. Kwa hiyo kama price ina push kwenda up, basi hii ndio level yangu ambayo nilitegemea price ingeweza 0.5 price ingeweza kufanya retracement yoyote, kwa maana kwamba kama imepush kutoka down kwenda up, basi hilo ndio eneo la consolidation au eneo ambalo price either ingeweza kureverse au kupush kwenda up. Na katika uhalisia tayari tunaona price imepush kwenda up. Kwa unachofanya baada ya hapo, baada ya kujua hilo kwamba hii ndio eneo langu la retracement katika market, basi nitatoa hii Fibonacci yangu, Fibonacci retracement, na hatua inayofuata nyingine nitakwenda kuweka Fibonacci nyingine. Nitaanzia lowest peak kwenda highest peak, kwa maana kwamba ya kujua ni wapi ambapo price inataka kuelekea. Kwa hiyo nitaanzia hapa, then nitakuja hapa juu kwenye highest peak kuweza kujua, kwa sababu price tayari ina drop, nitaweza kujua level of retracement katika market itakuwa ni ipi. Kwa hiyo mwanzoni tuliweza kugundua level of retracement katika market ilikuwa ni hii hapa, kuanzia highest peak kwenda lowest peak. Kwa hiyo nikagundua kwamba ni hii level. Kwa ninachokuja kukifanya hapa, nakuja kugundua kwamba sorry, nakuja kugundua kwamba katika hili eneo langu, kwa sababu pia katika kuanzia lowest peak kwenda highest peak level of retracement pia imekuwa ni katika hii. Kwa hiyo hili eneo langu ni eneo ambalo litakuwa ni eneo la kimkakati katika market, na nitajua kitu gani ambacho natakiwa nikifanye once price inahitaji kufanya continuation. Ina maana kama price ina drop, basi itakuja moja kwa moja katika eneo hili la 0.5, then price itafanikiwa kupush kwenda up. Kama ni up, basi itafanikiwa kupush kwenda up na kuendelea na target nyingine kwenye nini, kwenye market. Kwa hiyo kwenye upande wa hii pair ya EURUSD, ukitumia level of retracement katika market utaweza kugundua kwamba pair ya EURUSD ina nafasi ndogo sana ya kufanya continuation, kwa maana kwamba ya kudrop moja kwa moja mpaka kwenye nini, mpaka kwenye ranging market au kuja kufill moja kwa moja kwenye support. Kwa unachoweza kusema kwamba hii movement ya market au huu mtiririko wa price kudrop hautakuwa wa muda mrefu, ila bali price itarudi katika hii sehemu ambayo tunaita consolidation area au sehemu ambayo price imeconsolidate, na hili eneo ndio eneo ambalo market ina nafasi kubwa ya kuchange direction. Kwa hiyo katika namna yoyote ile, kama kweli kuna uwezekano mkubwa wa price kudrop, basi market itakachohitaji itahitaji kutengeneza market structure au movement baada ya kureach katika hili eneo na then kutengeneza market range nyingine au tunaweza kuita consolidation, inategemea na ukubwa wa movement za candle, na then ikifanikiwa kubreak, basi we expect kwamba kutakuwa na nafasi kubwa ya price kufanyaje, ya price kudrop kwa upande wa USD. Lakini tofauti na hivyo, basi we expect kwamba kutakuwa na nafasi kubwa ya price kurudi juu, kwa maana kwamba market inahitaji nafasi ya kupumzika ili kuweza kuendelea na safari ya muda mrefu. Na kama nilivyosema mwanzoni, hii ni ranging market, na ranging market mara nyingi ni eneo ambalo price ina consolidate muda mrefu. Inaweza ikawa katika time frame H4, inaweza ikawa katika time frame ya daily, inaweza ikawa time frame ya weekly, lakini once imefanikiwa kutoka katika lile eneo la ranging market, basi tegemea kutakuwa na movement kubwa. Na kitu ambacho naweza kukiona hapa ni USD kutamani kuendelea na movement yake either katika downside au katika upside. Sasa kitu ambacho naweza kukielezea hapa kwa haraka haraka kwa upande wa USD, kitu ambacho nategemea ni kuweza kusubiria more confirmation Sitaweza kusell na sitaweza kubuy mpaka price itakapo reach katika hili eneo, sawa, katika hili eneo ambalo market imepumzika, kwa sababu tunaona kuna exhaustion, kuna rejection. Hili ni eneo ambalo mara nyingi price inapo drop inategemea kuja kupumzika katika eneo la sehemu zenye rejection, au mara nyingi mnapenda kuziita noise katika market. Kwa hili ndio eneo la kimkakati la pair ya EURUSD. We expect au tunasubiria price kuja kurudi moja kwa moja katika eneo hili, na then baada ya hapo tutaamua nini cha kufanya baada ya kuona reaction yote ya market. Na kama ita drop na ita change direction, basi we expect kwamba kutakuwa na zile movement za unaweza kuona rejection katika eneo hili, double bottom, then ukaanza kuona price ikipush kwenda up. Sio kama tunaelewana. Na kwa hiyo tukisema target eneo letu la kusell kutoka hapa kwenda hapa, guys, wafichi ni pips ndogo sana, na nikipima range ya market kutoka hapa mpaka hapa, okay, sorry, it's almost nasema ni almost pips 50, lakini zipo katika high risk sana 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 kwa sababu ya hizi rejection na nini, movement ya price. Labda tusubirie New York session, kwa sababu New York session itaanza baada ya muda sio mrefu, around saa 9 hapo New York session itakuwa ina open. Kwa hiyo tutegemee kutakuwa na movement pengine katika New York session au pengine katika London session siku ya kesho asubuhi. Kwa hiyo kwa fikra zangu ni vyema tusubirie maamuzi ya price kureach katika hili eneo. Na kingine ambacho naweza kusema ni kwamba sorry kama nitakuwa nimetoa maelezo mengi ambayo yamekuchanganya, lakini nilichotaka kusema ni kwamba hii pair sitaweza kutrade kwa siku ya leo, sitaweza kutrade lakini nitasubiria zaidi kuona ni kitu gani ambacho market itakwenda kuniambia. Kwa hiyo ni vizuri kwa wale ambao mko busy na shughuli zenu nyingine binafsi kupata nafasi ya kufuatilia haya mafunzo ya namna ya ufanyaji wa analysis na uwezo wa kuchambua soko. Kwa hiyo na expect kwamba kutakuwa na down move ya USD, lakini kwa hiyo nitaangalia time frame ndogo H1. Yaani vizuri kutrade hii pair na New York session. Tutasubiria confirmation zaidi katika hilo eneo.
Tutasubiria pulling back yoyote ile ambayo, alafu then tutaweza kuingia. Kama utaona hii pair ina matokeo makubwa kwako, au utaweza kuona kwamba ina kitu ambacho inaweza kukupatia, lakini binafsi mimi kitu ambacho nitasubiria katika hii pair ni price yangu kureach katika hili eneo. Sio kama tumeelewana vizuri. Kitu ambacho nitasubiria ni price kureach katika hili eneo, lakini kama utaweza kuangalia hii video na kama utaweza kuona opportunity ya uelekeo wote ule mzuri wenye faida, basi subiria pulling back ya market, na once utakapopata vielelezo vya kutosha, basi utaweza kuingia. Lakini binafsi yangu nitasubiria katika hili eneo. Stop loss hapa nafikiri itakuwa ni around pips 20, TP almost pips 70. Kwa hiyo kama nilivyosema, hili ni eneo la kimkakati, ni vizuri ukalizingatia kwa yeyote yule ambaye utaweza kuona video ya leo. Eneo la kimkakati hili ni vizuri ukalizingatia. Then yani usizidishe zaidi ya pips 60, usizidishe zaidi ya pips 65, kwa sababu hili ni eneo ambalo kuna noise nyingi sana kwenye market. Kwa hiyo ni vyema usizidishe zaidi ya pips 65 mpaka 70. Stop loss yako isizidi zaidi ya pips 30. Kwa hiyo tutasubiria New York session, then utaangalia kama kuna confirmation yoyote hapo, then utaweza kuichukua. Kitu kingine ambacho nimeweza kukiona kwamba price inatembea katika channel, unaweza kaita downtrend channel, ni kitu ambacho nimefanikiwa kukiona hapa. Unaweza kuona katika upande wa resistance price imetouch mara kwanza, mara pili, downtrend pia mara kwanza, mara pili. Kwa hiyo expect chochote kile, either price push down moja kwa moja au price push up then ije ifanikiwe ku reverse. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza kukielezea katika pair ya USD. Okay, pair nyingine ambayo tayari nilikuwa nimeshaifanyia analysis ni GBPUSD. Nitakwenda kuielezea kidogo. Nitakwenda kuelezea zaidi katika time frame H4 kwa sababu ndio time frame ambayo nimeifanyia mazoezi. Jambo la kwanza ambalo natakiwa lifahamu kwamba price inapopanda muda mrefu, market inahitaji kurelax, inahitaji kidogo kupumzika na ili mwisho wa siku iweze kuendelea na safari. Kwa ukiweza kuangalia katika GBPUSD utaweza kuelewa kwamba tangia Septemba 20, sawa, mpaka nao ni Novemba 20, unaweza okay, na no, sio Novemba 20, hii ni Novemba 11, hii Septemba 28, price imekuwa ikimove, i create high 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 low high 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 low high high. Unaweza kuelewa ime create high high kwa muda mrefu, market inahitaji kurelax, market inahitaji kupush down ili ku create liquidity katika upande wa support, then kuendelea na movement yake, au kama itashindwa kufanya hivyo, basi iweze kuvunja zile principles za market za high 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 low na then i reverse, yani kutoka uptrend kuja downtrend. Kwa kitu ambacho nimeweza kukiona ni kwamba baada ya hapa price imetoka kwenye support, Market ika move katika ranging market, then ikafanikiwa ku break. Ukiangalia katika highest peak ya market before ilikuwa ni hii level, na kama unaweza kuelewa price pocket high high ika create high low, price ka push up, ina maana ika break hii area. Baada ya ku break hii area, kitu ambacho nilikifahamu hapa au kitu ambacho naweza kukielezea ni kwamba hii ilikuwa ni forced breakup. Kwa hiyo ina maana price ikarudi moja kwa moja katika hii area, na iliporudi katika hii area moja kwa moja price ikawa ime create ranging market. Kama unavyoweza kuelewa kwamba ili ranging market iwe confirmed inatakiwa at least create peak za zisizopungua tatu. Ina maana kwamba i create peak ya kwanza, then irudi create peak ya pili, irudi juu create peak ya tatu, then baada ya hapo hiyo inakuwa imekuwa confirmed kwamba ni ranging market. So kitu ambacho niliweza kukielewa ni kwamba baada ya price kurudi chini ikafanikiwa kupush kwenda up, ikatengeneza highest peak nyingine, then price ikarudi bla bla, then ikafanikiwa kubreak na ikabreak hii level nyingine, imeenda ime create peak nyingine. Na kizuri zaidi ni kwamba kitu ambacho huwa nakifahamu kwamba kama hakuna noise au rejection zozote left, price huwa ina push moja kwa moja, na unaweza kuona baada ya price kuwa ime break katika hii area, price imepush moja kwa moja almost zaidi ya pips 152, pips 152 kutoka hili eneo mpaka hili eneo. Lakini unaweza kufahamu moja kwa moja ni kwamba price haikuanzia hapa ku rise. Price imeanzia katika hili eneo. Ina maana kwamba kama tunaweza kuhesabia price imemove zaidi katika hili eneo moja kwa moja kwa zaidi ya pips 348 bila kutengeneza pulling back yote au kurelax kwa kiasi kikubwa ili kuendelea na movement yake au kuendelea na trend yake kwa namna yote ile ambayo tunaweza kuelezea. Kwa hiyo market inahitaji kurelax, japo katika sehemu ambayo tunaweza kuzungumzia kwamba market huwa ina relax, huwa ina relax kwa namna nyingi. Inaweza create ranging market, inaweza kutengeneza pulling back, inaweza kutengeneza consolidation. Hizo ni aina za market ku relax. Lakini kitu ambacho nazungumzia hapa, tunahitaji more pulling back ya market ili market iweze kuendelea na ile trending yake kwa kutengeneza high high na high low katika big movement au katika uelekeo ambao ni mzuri. Na kitu kingine ambacho niliweza kukielewa hapa ni kwamba price ina move pia katika channel kama unaweza kuona hapa. Najaribu kuelezea katika namna tofauti tofauti ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho najaribu kukuelezea. Nilikwambia ili price i create channel au create range, inahitaji at least peak tatu na kuendelea. Kwa unaweza kuelewa hapa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Peak ya kwanza katika hili eneo, peak ya pili, peak ya tatu, peak ya nne. Kama unavyoweza kuelewa kutoka point 1 mpaka point ya pili ika drop, ika hit katika eneo letu la resistance huku juu, then ika drop. Hapo unaweza kuona price imepush moja kwa moja bila kupumzika. Kwa hiyo tunahitaji at least market irudi katika eneo lake, hili eneo hapa, iweze kurelax, then iweze kuendelea na movement yake. Kama itaweza kuendelea katika movement yake, basi itakuwa ni jambo zuri. Lakini katika namna kipekee zaidi naweza kusema kitu ambacho market imetengeneza hapa, imetengeneza tunaita falling wedge. Hii falling wedge ni kwamba price mara nyingi huwa ina drop katika downside, lakini hii tutakwenda kuelezea zaidi baadaye pale tutakapoona kwamba price imeanza kuvunja niseme nini, imeanza kuvunja zile principle za uptrend, kwa sababu tukiangalia hapa GBPUSD ime create movement au unaweza kusema kwamba ime create sorry, ime create zile principle za price kupush kwenda up. Kwa hiyo tutaangalia kama price itashindwa kubreak katika hili eneo, tutaangalia kama ita drop down, basi itakapoanza kuvunja vile vielelezo vya price kudrop au price kutengeneza bearish, unaweza kusema bearish trend, basi tutakwenda kuangalia kwa nini price imevunja rising wedge na no, sio rising wedge, falling wedge.
Kama imeanza kuvunja falling wedge, basi tutakwenda kuangalia katika hivyo vielelezo. Lakini kwa hapa naweza kusema kwamba price ipo katika supply area na market inahitaji ku push down, inahitaji kuendelea na trending yake. Kwa hiyo market inahitaji kurudi at least, nimejaribu kupiga hesabu hapa za haraka haraka, at least TP ya kwanza pips 100, TP ya pili ambayo nimeweka almost the same TP 134, lakini area ya kwanza ambayo unaweza ukatake TP bila tatizo lolote kabisa, yani moja kwa moja katika consolidation ya kwanza ambayo ni almost pips 100. Kwa GBPUSD we expect kuwa na pips 100 za haraka katika hili eneo, umeelewa? Kitu kingine ambacho nilikifanya kwa ajili ya kuangalia level of retracement katika market kwa kutumia Fibonacci retracement. Hii ni tools wala sio indicator. Fibonacci ni tools kama ambavyo ilivyo zone, ilivyo trend line, ilivyo nini niite kingine, yani ni zile tools kama ambazo tunaweza kuziona hizi. Kwa hiyo angalia level of retracement katika market katika highest peak kama ambavyo nilifundisha namna ya kutumia Fibonacci vizuri. Ukiangalia hapa level of retracement ni 0.5 na tukiangalia 0.5 ni previous range market ambayo ndio price ili break. Kwa hiyo previous range market ndiyo ambayo unaweza kuichukua kama TP1. Japo nimesema TP1 unaweza kuichukulia hapa, lakini kwa wale ambao tuna focus na direction kubwa ya movement ya market tunahitaji kupata pips nyingi. Kwa hiyo direction yangu mimi na namna ya kuweza kuangalia uelekeo mzuri wa kupata faida kubwa, basi TP yangu ya kwanza mimi nitaichukulia hapa katika previous range ambayo market ili break. Na kwa wale ambao mnaweza kutrade pia na hii pia GBPUSD, TP yako ya kwanza unaweza kuichukua hapa. Kwa hiyo unaweza ukachukua TP, andika TP1. TP1 yako unaweza kuichukua hapa. Kwa nini? Kama ambavyo nimesema ni sehemu ambayo kuna rejection na noise, lakini pia ni sehemu ambayo ni previous level. Unaweza kuelewa hii nayo ni previous level ambayo market pia ilifanyaje, ili break, price ime break high high, then ikafanikiwa kuweza push kwenda up. Kwa hiyo hii ni eneo pia la msingi kwenye market. Sijui kama tunaelewana vizuri. Ni sehemu ya msingi sana kwenye market. Kwa hiyo we expect kwamba price itakuja kuhit katika hii direction, na tunafahamu siku zote kwamba market huwa haimove katika upande mmoja, lazima kutakuwa na zile principles za market kama ni high high, high low, lower low, lower high. Kwa hiyo ndio hivyo. So kwa upande wa GBPUSD nafikiri nimeelezea vya kutosha. Kama kutakuwa na swali lolote guys, siwafichi, hakikisheni mna subscribe katika YouTube channel yangu ili kuweza kuendelea kujifunza vizuri, na kama una swali lolote basi usisite. Kama una swali lolote guys, una swali lolote usisite kuniandikia ujumbe wako hapo chini. Usisite kuniandikia ujumbe wako hapo chini kwenye YouTube kwa maoni na ushauri pia, lakini pia kama unahitaji kupata mentorship, kuna link hapo chini ya Linktree /Millankebby, ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp group. Kama unataka booking mentorship unaweza ukafanya the same. Kama unahitaji kubooking nini unaweza ukafanya the same. Kwa hiyo usisite,